Ni katika kwenda kuzindua upya uwanja wa Amani ambao umekarabatiwa kwa viwango vya hali ya juu. Utakwenda kushuhudia mchezo ambao utaikutanisha Zanzibar Heroes dhidi ya Kilimanjaro Stars siku ya tarehe 27 majira ya saa 2:15 usiku. Pengine hii ni alarm kuelekea mashindano ya Mapinduzi ambayo yatatimua vumbi katika dimba hilo. Kuelekea mchezo huo utakwenda kugusia utakuwa ni mchezo wa namna gani. Nipo na mchambuzi Geofray Mwamnyanyi, yeye atuambie kwa upande wake anategemea kuona mechi ya namna gani, kwa sababu kuna sura mpya sasa kwa Kilimanjaro Stars. Tumeona wachezaji kadha wa kadha kutokea Spain, Sweden, Scotland wameitwa, lakini pia kule Zanzibar Heroes wapo wachezaji kutokea maeneo tofauti tofauti, lakini ligi ya ndani na huku Tanzania bara. Mimi naitwa Jadu, waweza niita mtaalam Aljad Aziz Ali Shentembo, picha nakupa Bruno Kalela, na hii ni Mpenja TV. Tunadhaminiwa na K4 Security. Hawa ni wataalamu wa ulinzi, wanalinda masaa 24 siku 7 za wiki. Jihakikishie ulinzi na usalama ukiwa umefanya kazi ama ukiamua kufanya kazi na K4S Security. Karibu hivi sasa mpaka tamati tuweze kuyafahamu hapa mengi yanayohusu mchezo huo ambao utachezwa katika dimba la Amani kule Zanzibar. Karibu sana. Niko naye Geofray Mwamnyanyi. Habari za wakati huu?
Njema, silalamiki.
Uko vizuri? Mtu asipolalamika ndio yupo vizuri. Au tafsiri yake ni ipi?
Ni alama ya kutoa shukrani kwa Mungu.
Maanake ili utoe shukurani kwa Mungu usilalamike.
Yaani wakati huo unaomba viatu, kuna wenzio wanaomba miguu.
Maanake ridhika na ulicho nacho.
Yaani ambacho mtaji wa kwanza ni uhai, mtaji wa pili ni akili timamu. Ukiwa navyo hivyo vingine vyote unaweza kuvipata tu. Ni bidii yako tu.
Sawa. Bidii yako unajishughulishaje?
Ni sawa kama kula na kunenepa au kukonda ni juhudi zako binafsi.
Maanake kunenepa na kukonda ni wewe mwenyewe.
Unaamua.
Ukiona mi sinenepi maanake sijibidiishi.
Sasa kuna tafsiri ya kunenepa na kuna maumbile ya asili.
Okay.
Inawezekana wewe hapo ulipo kwenu ndo mnene. Lakini kwa sababu kwenu sio watu ambao wana miili mikubwa, afya haihusiani na ongezeko la mwili.
Okay.
Ingawa ongezeko la mwili inaweza kuwa ni kiashiria cha afya njema.
Cha afya.
Maana unaweza pia ukavimba na bado ukaonekana umeongezeka, lakini kumbe umevimba kwa sababu ya matatizo.
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo ile hali ya kuwa bora, kutokuwa na matatizo, hiyo ndio afya.
Sawa sawa. Mimi hapo nimekuelewa vizuri. Bila shaka na Bruno ameelewa vizuri. Tuje kwenye Yanga hii ya kimichezo. 27 tarehe Zanzibar Heroes dhidi ya Kilimanjaro Stars. Bila shaka umeona vikosi kwa timu hizi zote mbili, umewaona wachezaji walioitwa. Kwa kiashirio cha vikosi hivi, wewe kwa upande wako unategemea itakuwa ni mechi ya namna gani katika dimba la Amani kule Zanzibar?
Kwanza unajua unazungumzia mchezo ambao una test ya Utanzania, ladha ya falsafa ya mpira wa Kizanzibari na ladha ya mchanganyiko wa falsafa nyingi na makuzi tofauti ya wachezaji wanaotoka bara.
Sahihi.
Nina maana ya kwamba wachezaji wengi wanaotoka bara, kila mmoja kwa sehemu yake anatokea kwenye makuzi tofauti ya mpira. Mchezaji ambaye kalelewa kwenye akademi ya Mtibwa ni tofauti na aliyelelewa na akademi ya Alliance, ni tofauti na aliyelelewa kwenye mikono ya mwalimu kama Kim Poulsen wakati anafundisha kuanzia ngazi za vijana. Ni tofauti na wachezaji ambao pengine wanatazamwa na Adel Amrouche, ni tofauti na wanavyotazamwa na mwalimu kama Jamhuri Kihwelo. Tofauti ziko nyingi, tofauti na kina Matola, tofauti na kina Nsajigwa, tofauti. Yani unazungumza kuna variation ya falsafa na namna ambavyo timu wachezaji wanatengenezwa kwa upande wa bara. Lakini upande wa visiwani kuna uniformity, kuna namna ambavyo unaangalia wachezaji wake wanavyotengenezwa kuanzia udogoni wakiwa wanabeba aina moja ya muonekano wao kiuchezaji. Kwa hiyo ni bara wanatoka, unapata varieties za utofauti wa kiuchezaji kwa wachezaji ambao wanatengeneza timu moja. Kisiwani unapata timu ambayo inatengenezwa na wachezaji wengi waliokulia kwenye falsafa inayofahamika moja, lakini wenye experience na exposure tofauti. Unazungumza wachezaji ambao wanacheza kwenye ligi kuu ya bara, kina Feisal, unaongelea kina pengine Mudathiri, wanatoka kwenye mazingira ambao bara watu wanacheza mpira.
Lakini unaangalia kama kina Hafidha Mdune ambao amecheza kidogo Azam, baadaye wakaenda Warabuni huko na ndiko anakotokea na kuja kucheza tena kuungana na wenzie. Hiyo ni test nyingine. Lakini pia unaungana na baadhi ya wachezaji ambao wanacheza kwenye ligi kuu ya Zanzibar, ambao kiushindani huwezi ukaifananisha na ligi kuu ya bara. Yaani kiushindani ligi kuu ya bara ni ngumu zaidi pengine kuliko visiwani. Lakini kimisingi ya mpira, technically wachezaji waliotengenezeka vizuri zaidi wanapatikana Zanzibar kuliko pengine wanaotengenezeka bara. Sasa huku bara kunakuwa na ushindani kwa sababu pia ya uwekezaji wa timu, wamechukua wachezaji kutoka mataifa mengine na hao waliopo wanachagua kwenye krimu hiyo. Unaona huo ukubwa wa mchanyato unatengeneza hiyo nguvu ya ushindani. So ni mchezo ambao una ladha nyingi tofauti tofauti sana. Lakini kingine unachukua timu ambazo zina uwekezaji wa spirit tofauti. Yaani Wazanzibari wanapocheza huwa wanajaribu kutimiza mambo yao kwa 100%. Wakati wachezaji wengi wa bara wanacheza kwa sababu wanaamini ni wakubwa kuliko wachezaji wanaotoka Zanzibar. Na hiyo ni kutokana na huo iko ambacho nimekieleza hapo nyuma, misingi na vitu vingine. So ni spirit against spirit kutoka bara, kutoka visiwani, lakini vile vile ni falsafa against variations of falsafa ambazo zinapatikana kutoka bara, zinakwenda kukutana kwenye jambo ambalo linahusu Utanzania, kwa maana ya kwamba bara na visiwani tunapounganika tunakuwa Tanzania. Lakini uzinduzi wa mapinduzi, wa michuano ya mapinduzi kwa mbele ya safari baada ya mchezo huu utajengewa taswira, kwa sababu uwanja unaoenda kutumika mmojawapo ni uwanja ambao unazinduliwa. Lakini kingine unaona namna gani ambavyo mchezo unabeba picture ya heshima kwa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa sababu ya nguvu waliowekeza kwenye uwekezaji wa kuboresha uwanja huu na kukarabati. Kingine kinachoweza kutengeneza aina ya mchezo ni spirit ya historia, yaani kwamba sisi bara au sisi Wazanzibari baada ya ukarabati wa mwaka 2023 tumekuwa ndio timu ya kwanza kuweza kucheza hapa na tumepata matokeo ya ushindi. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo vinafanyika sasa hivi. Lakini kingine kinachochagiza mchezo huu kuwa na maana au kuwa na nguvu sana ni, unajua timu zinakwenda kwenye AFCON mwezi Januari. Kuna wachezaji ambao hawajaitwa kwenye AFCON. Inawezekana kabisa walimu wa timu ya taifa ambaye sasa ni Hemed Morocco pamoja na Amrouche ambao wao wamegawana hivi vikosi vya timu mbili, watawaona wachezaji katika ukubwa huu angalau kwa mchezo huu mmoja pengine na mchezo wa Mapinduzi ya Zanzibar. Kwa hiyo kuna wachezaji ambao wanaona kama ni sehemu ya fursa, pengine wanaweza wakapata national team call up, mwito kwenye timu ya taifa alafu wakaenda. Lakini kingine unakuja kwenye test ya walimu wenyewe. Huyu ni Amrouche ambaye alikuwa anashauriwa na Hemed Morocco. Hemed alikuwa anapokea maelekezo kutoka kwa Amrouche. Vikao vya majadiliano juu ya namna gani ya kufanya kazi kwenye timu ya taifa vinatawanyishwa. Yale alikuwa anapokea kama mambo makubwa ya Hemed Morocco kutoka kwa Amrouche, akijumlisha na kile alichokuwa anamshauri yeye Amrouche, anakwenda kufanyia kazi akiwa na Zanzibar Heroes. Wakati alichokuwa anakipokea kama sehemu ya ushauri Amrouche kutoka kwa Hemed Morocco, na kile alichokuwa anakitoa yeye kukipeleka kwa Hemed Morocco, anakichukua anakipeleka kwa Kilimanjaro. Kwa hiyo kuna test hiyo, kuna vita ya technical benches, kwa maana sasa hapa sio tena mtu na msaidizi wake, hapa ni head coach na head coach. Lakini cha pili maelekezo, kwa sababu wanafahamiana kimbinu, wamekaa pamoja, wamejadiliana namna gani ya kutengeneza timu. Tunasema kwa binadamu kubadilisha vitu zaidi ya 30% ndani ya muda mfupi ni ngumu sana. Yaani unahitaji muda mrefu ili kubadilisha vitu angalau kwa 50%, kwa sababu hauwezi kuficha nguvu ya asili ya maisha yako kwenye shughuli zako za kila siku. Kwa hiyo Hemed anamjua Morocco, Morocco anamjua Amrouche, Amrouche anamjua Hemed Morocco. Kuna test ya namna hiyo na kuna vita ya namna hiyo. Lakini unakuja kwenye wachezaji wanacheza bara, kwa mfano kina Feisal, wanataka kuendelea kuaminika kwamba wanaibeba Zanzibar Heroes kwenye migongo yao, kwa sababu wanatazamika kama wachezaji wakubwa, kuanzia kwenye profile mpaka kwenye masuala ya uchumi, wanavyolipwa na vitu vingine, tofauti na pengine wanacheza kwenye ligi ya Zanzibar ambao ukisema kwenye malisho ya majani mabichi haya ya fedha pengine sio nyingi kama wao wanapata wachezaji wanacheza kwenye ligi kuu ya bara. Lakini wachezaji wanacheza bara wanataka kuthibitisha kwamba Nyinyi mnaocheza bara, mnaotoka Zanzibar, sisi hata tukiwa wenyewe huku pia tunaweza tukashindana na nyinyi.
Songesha gurudumu ya.
Kwa hiyo ni mechi yenye ladha nyingi sana ambazo zinatengenezeka kihistoria, kiushindani, kiumbinu, kiufundi, na inaweza kutengeneza historia kubwa kuanzia kwenye tukio lenyewe mpaka kwenye mchezo.
Sawa sawa, mimi nimekuelewa vizuri. Kwenye upande wa kuna maingizo mapya tumeyaona mengi, na pengine kwa kujazia uliposema kwamba ni muda sahihi wa kujionyesha kwa wale ambao hawajaitwa kuelekea AFCON, pengine itakuwa ni hapa. Lakini kwa mfano nikitazama hapa Kilimanjaro Stars naona kuna sura mpya kutoka Spain, Miano Danilo. Pengine kwa upande wako ukitizama Kilimanjaro Stars ilivyoita wageni wengi kulinganisha na Zanzibar Heroes, haiwezi ikawa na athari kwa namna moja ama nyingine kuelekea mchezo huo?
Sasa unajua huu mchezo ni mchezo wa kuwaona pia wachezaji. Kuna majina kama hayo kina Danilo ambao watu hawajawaona. Kuna baadhi tumewaona akiwemo goalkeeper kina Kwesi Kawawa, Mwalimu Amrouche nafikiri na Hemed, kwa sababu unajua watakuwa wanacheza tofauti, lakini kuna vitu walikuwa wanaviangalia pamoja, kwa sababu wanaamini kuna timu inatakiwa iende AFCON na wachezaji wanatakiwa kwenda AFCON wanatoka pia kati ya wachezaji ambao watacheza huo mchezo. So kuna mambo ambayo yanaweza kutokea. Kwa mfano wanatoka kwenye mataifa haya, wengine Scotland, wengine Hispania, wengine wanatoka Sweden. Unaangalia hizo nchi ni nchi ambazo ukiziweka kwenye competition ya kimpira bado ni nchi kubwa kuliko sisi. Lakini unaangalia pia wachezaji wanacheza kwenye ligi zipi? Umenielewa eh? Kwa mfano mchezaji angekuwa anatoka labda La Liga, ni ngumu sana kuwa na mashaka. Yani hata kama anacheza kwenye timu ambayo inashika mkia, lakini as long as yuko La Liga inaweza kuwa haikupi mashaka. Lakini hao wengine ambao wanacheza kwenye ligi pengine ambazo sio rahisi sana kuweza kuziona, itakutaka uthibitishe kwa macho yako. Na bila shaka hapa unapongeza pia TFF kwa kufuatilia hao wachezaji na kuwafanya wajihisi na waweze kusensi Utanzania wao kuja kwenye timu ya taifa. Sasa kuja ni kitu kingine, lakini ubora na uwezo ni jambo ambalo linatakiwa lithibitike kwenye pichi. Lakini kingine unaangalia muda ambao watakuwa wanapata timu. Unajua unaweza kuwa na wachezaji lakini una timu. Kwa maana ya kwamba chemistry, maelewano, tunaita ile mutual intelligibility, namna gani ambavyo mnaweza kuconnect kwa hisia na tabia na utendaji wakati mnafanya kazi moja. Kwa hiyo unaangalia wachezaji kwa sababu ugumu moja kati ya jambo gumu kutengeneza nguvu ya mawasiliano kwenye timu ni makuzi ya wachezaji wanakotokea. Hawa ambao wameitwa kwa sehemu kubwa wanakuta hawajakulia kwenye mpira wa Tanzania. Makuzi yao yamepita kwenye nchi hizo za Ulaya na wanaitwa kwa sababu ya asili yao ya Utanzania. Sasa unajua mtoto aliyekulia kwa mfano Scotland na mtoto aliyekulia Magomeni ni vitu viwili tofauti sana. Yaani sisi hapa tuna bahati hata nguvu ya kuwasiliana kwa wepesi. Ni kama tuna ile nguvu ya umoja na upendo imetujenga. Unaweza ukapanda na mtu kwenye gari la umma, mmetoka tu kitu kimoja mpaka kingine, mmeshafahamiana kupeana namba ya simu. Lakini kwenye nchi za wenzetu sio rahisi hivyo. Unaweza kukaa miezi 6 na unakaa jirani yako hamjawahi kuonana wala hamjawahi kusalimiana, kila mtu ana shughuli zake. Sasa hiyo inaweza pia kuwa ni sehemu ya kama watausensi Utanzania wao na kufurahia nguvu ya asili ya Utanzania, inaweza kuwafanya wakajisikia vizuri haraka. Lakini kuna wengine unakuta ni wagumu kuweza kuaccept, kupokea hiyo hali. Wanahitaji kujihisi kama wao ni professional. Wakiwa katika hiyo hali wanaweza pia wakazuia mawasiliano kwa hawa Watanzania ambao wao wanaamini mtu yote ni wa kumchangamkia na maisha yafanyaje yaendelee. Lakini bila shaka watakuwa timu ya taifa watakuwa na watu ambao wanaweza kuzungumza nao wakiwasaidia kuelewa tafsiri ya tamaduni ambazo wamekulia na hizi ambazo wanazo. Lakini sasa kwenye kutengeneza timu hiyo ni nguvu ya mwalimu kupeleka uwezo wake wa kimawasiliano ili wapate hiyo timu. Lakini kwenye kucheza lazima wazoeane. Sasa kama watakuwa ni professional enough, tafsiri yake itakuwa ni wanaweza kupokea maelekezo ya mwalimu kwa wepesi na watatimiza kwa sababu wao ni professional. Lakini kama ni wachezaji ambao wanahitaji maelekezo sana, itachukua muda pia kuingia kwenye ubora wa kutengeneza timu kwenye kikosi cha timu ya taifa. Nataka kuamini mchezo huu Amrouche pamoja na mwalimu Hemed Morocco watautumia kuwaangalia pia, okay, tumewaita walikuwa wanacheza kwenye mataifa mengine. Vipi wanaweza kucope na utamaduni wa Tanzania, wanaweza kucope na wachezaji wanaocheza hapa, Wanaweza wakatengenezea timu ambayo ina mahitaji yale ambayo tunayataka, kwa sababu sio tu kila mchezaji mzuri anaweza kucheza kwenye timu yako. Mchezaji yeyote ambaye anatimiza mahitaji ya plani za mpango wako wa kiuchezaji ndio mchezaji ambaye anapaswa kucheza kwenye timu yako. Kuna mwingine anahitaji namba 9 ambaye ni center forward, mwingine anataka force number 9. Hata kama yule center forward ni mzuri kiasi gani, lakini timu yangu inacheza collective, haimhitaji center forward, inamhitaji namba 9 ambaye atarudi na kusogea na kucheza kule. Kwa hiyo kuna uhitaji wa mwalimu, kuna kutimiza majukumu kama mchezaji, na kuna nguvu ya uwezo wa kuelewa kwa mchezaji kwenye namna ya kutimiza majukumu ya mwalimu, lakini vile vile kuna matokeo ya ujumla ya kuona umbo la timu, ile shape ya timu kama inaweza kuwa na ufanisi. Hayo nafikiri yanaweza kuwa makubwa kwenye wito wa wachezaji pamoja na namna ambavyo wanaweza kutumika.
Ni Zanzibar Heroes dhidi ya Kilimanjaro Stars, mchezo utapigwa pale katika dimba la Amani. Uwanja umekarabatiwa ule mzuri kweli kweli. Na Zanzibar huwa wanapenda sana ile soka la burudani ile. Nipe nikupe tuondoke. Kina Feisal wapo, kina Ibrahim Abdullah kama ulivyo. Pengine tutegemee soka ambalo litakuwa lina burudani kwa sababu si mechi ya kugombania kitu, si ndio? Tutegemee soka la burudani sana.
Na amini jambo moja, ni mechi inayotengenezwa inayoleta ushindani, lakini nataka kuamini nasaha na maelekezo ya walimu wa timu zote mbili ni kwamba sikilizeni, Januari tuna AFCON. Kwa hiyo sitarajii kuona watu wakigongana sana. Natarajia kuona watu wakicheza mpira sana. Na kama watacheza mpira sana, maana yake Wazanzibari wataenjoy zaidi kuliko wanaotoka bara, kwa sababu ya zile basic acquisition ambazo wamezipata kwenye basics ambazo wamezipata kwenye acquisition ya mpira. Unajua mpira wa miguu ni kama vile kuendesha gari. Huwezi kawa wewe ni dereva alafu ukitaka kukanyaga accelerator au clutch au brake uache kuangalia mbele uchungulie kule kwenye miguu, hapana.
Angalie chini na Okay.
Yani utakuwa sio dereva tena. Yani dereva anaweza kusense, anajua saa hizi hii ni accelerator, hii ni brake, hii ni clutch, nakanyaga hivi naingiza gia hivi. Huko mbele wewe usipoteze focus yako. Ndio mchezaji wa mpira wa miguu anatakiwa kuangalia kuuzima mpira, kudribble mpira, miguu inatakiwa iusense mpira kwamba saa hizi uko hapa. Power unaitumia kuweza kusukuma mpira na namna ambavyo mwendo wako unakwenda, utakuwa unajua sasa hivi si ukanyagi, sasa hizi naugusa hapa, sasa hizi napeleka hapa. Macho yako yanakuwa ni kama vile scanner, anaangalia njia za mpira, mpira unatakiwa uende wapi, nani kakimbia kwenye eneo gani kwa wakati gani, ufanye nini kuweza kushambulia nafasi na kutumia muda vizuri ili timu iweze kutengeneza nguvu ya kutembea. Kwa hiyo Wazanzibari wana hiyo bahati, wachezaji wao wengi wametengenezwa kwenye hilo. Na ndio maana ukiwachunguza wachezaji wengi wa Kizanzibari unaweza ukapata wachezaji wazuri kutoka kwenye eneo la ulinzi, unaweza kupata wachezaji wazuri kwenye eneo la kiungo, unaweza kupata magolikipa wazuri, lakini ni ngumu kupata wachezaji wazuri kwenye eneo la ushambuliaji, hasa kwenye ma center forward, kwa sababu falsafa yao ya kiuchezaji tangu chini inawatengeneza wacheze mpira wakiwa kama ni ball players, yani wanachezea mpira muda mwingi. Kwa hiyo hata washambuliaji wao wanawatengeneza zaidi kama force number 9 kuliko kuwatengeneza kama center forwards. Kwa hiyo ikitokea wanacheza wanabadilika, wale wachezaji ambao wanacheza kwenye eneo la ushambuliaji kwenye timu zao wanafiti zaidi kucheza kama namba 10 sio namba 9. Ukitaka kumfaidi acheze kama namba 9, mweke kama force number 9 au anarudi na kwenda kushambulia. Kina Hamadi Lika wanacheza namna hiyo. Yaani kina Feisal ukimsogeza namba 10 anaweza kucheza akakupa hiki kitu. Ukimleta namba 8 anacheza hivi. Yaani wana watu wazuri kwenye hili eneo hapa katikati. Lakini kule juu kuwatengeneza ma center forward hapana, kwa sababu wao mpira wao sio ule wa na kupigia utunze tunakuja, hapana. Yaani wao tunaanzia huku kwenye, tunacheza kipattern. Tunaanzia huku kwenye build up, tunakuja kwenye progressive area, tunakwenda kwenye penetration na creation, tunakwenda kwenye finishing, tunamaliza kazi. Ndio maana wana enjoy kufunga magoli ya sanaa kuliko magoli ya matumizi ya nguvu. Kama watapiga watapiga ujue kutokea mbali, long range watapiga, lakini kufunga wataka wafungie hapo ambapo wengine wanatamani kuweza kufikiwa. Lakini kwa timu ya bara unaweza kupata wachezaji ambao wanacheza kama center forward. Kina John Raphael Bocco hao anaweza kusimama kama center forward na anaweza akakupa hiyo kitu. Kwa hiyo kuna hiyo ladha hiyo. Kwa hiyo ukitaka ucheze na Wazanzibari lazima ukubali kwanza kwamba wao watachezea mpira. Yaani hilo sio jambo ambalo watakuomba. Yaani wao hiyo ukiwanyima hiyo wanaona kama vile unawakatili sana.
Sahihi kabisa.
Hata watazamaji wa mpira Zanzibar wanapenda kuona burudani. Kama wewe unaenda na timu yako Zanzibar alafu ukacheza mpira sana, wanaweza wakaanza kukushangilia wewe. Yaani kwa sababu wanapenda burudani.
Wanapenda. Sawa sawa.
Yaani swala la msingi ni burudani. Yaani hao hawajaenda kuangalia mpira kama vita.
Ni kweli.
Kwa hiyo nataka kuamini kuna maelekezo na maagizo yanaweza katoka kwa walimu wote wawili kwamba Jamani, huu mchezo ni mchezo wa ufunguzi, unatukutanisha sisi kwa sisi ambao wote ni Watanzania, lakini malengo yake makubwa ni kuangalia pengine wachezaji wenzenu ambao wamekuja wageni na nyinyi mliopo na wengine wanaweza kupata nafasi kwa sababu ya jukumu moja kubwa mama ambalo nchi imetuagiza kwenda kwenye AFCON. Nafikiri hiyo itaondoa ile nginja nginja sana, lakini tutaona sema sai na nkate.
Tuona mchezo mzuri.
Yaani pata chai kidogo na nkate inalainika tu.
Na mkate unashushia. Sawa.